Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Madini pamoja na takwimu za soko la madini Afrika, inaelezwa kuwa Tanzania ni nchi ya nne kwa uzalishaji wa dhahabu katika bara la Afrika. Huu ni mgodi wa Muhoa uliopo katika kata ya Mvumi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Nimefika hapa na kukutana na watu wakiwa bize, si wanawake wala si wanaume, wote wakiwa bize kutafuta chapaa kupitia uchimbaji wa madini. Ukistajabu ya Musa huenda hujayaona ya Firauni. Katika mgodi huu nakutana na watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike, wote wakiwa chini ya umri wa miaka 18 wakijishughulisha na uchimbaji wa madini. Wahenga walisema na nyimbo zikaimbwa, maisha ni kombolela na maskini ndo mlinda kopo.
Kila nemomba tafu anataka fanye na urafi, maisha ni komborera, maskini ndo mlinda kopo, cha msingi ni kungatera mpaka ntoke kwenye msoto. Kila
Bila kujali kuikosa elimu wala kujali afya zao, watoto hawa vichwa vyao vimejaa ndoto za maisha mazuri pamoja na utajiri.
Jina langu naitwa Mgomba, nimekuja sasa na wiki moja, napiga kiasi changu kwa siku napiga pointi 1, ndo malipo yangu nayopata.
Unasoma?
So.
Naitwa Blasi, nakuja kuchimba dhahabu.
Tangu lini? Una muda gani?
Asubuhi.
Asubuhi.
Ndio.
Unasoma?
Hapana.
Hausomi?
Ndio.
Unakuja kufanya nini huko?
Tumekuja kuuza ndizi.
Umekuja kuuza ndizi.
Ndio.
Unasoma?
Hapana.
Kwa nini hausomi?
Sijui bado.
Mamako yuko wapi?
Tupo kidogo.
Huko unafanya shughuli gani wewe?
Mimi napiga kazi ya maji.
Unasoma darasa ngapi?
Shule sijaingia.
Unalipwa shilingi ngapi?
Silipwi.
Haulipwi? Wewe unanufaika nini sasa?
Eh?
Unanufaika nini?
Ndio nafanya kazi ya maji.
Unavobeba maji unalipwa shilingi ngapi?
Hela 1,500.
1,500.
Nayo kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Baba na mama wapo?
Wapo.
Imani huja kwa kusikia, lakini imani hujengeka kwa kuona. Mkuu wa wilaya ya Kilosa, Majidi Mwanga, kwa macho yake mawili anashuhudia utumikishwaji wa watoto hawa.
Ehe, unaenda wapi?
Kwa baba tunapeleka vitu.
Unapeleka vitu. Alafu shule kesho mtaenda?
Tunarudi sasa hivi.
Mnarudi sasa hivi. Unasoma shule gani? Wapi? Iko wilaya gani? Gairo. Sawa, mwambie baba nikikukuta huko juu nitamfunga. Mtafanyaje? Mwambie mkuu wa wilaya amemwambia hivi, akikukuta huko juu huko machimboni hujaenda shule kesho. Kaeni kwa pamoja. Mwenye mzigo ni nani? Kama hayupo mimi nachoka nachukua naondoka naye.
Msimamizi mwenyewe huyu hapa.
Ndio huyo. Kwa hiyo umeajiri watoto.
Yaani mwenyewe yupo huko anakuja, ila
Njoo mchukue huyo. Amefanya watoto amewageuza kuwa vibarua.
hapana, bodaboda.
Wewe mzigo wako uko wapi? Kila mmoja ashike mzigo wake.
Shika mzigo wako kila mmoja.
Kila mmoja aweke kichwani mzigo wake. Utakao baki haona mtu mimi naondoka nao. Leo si Jumapili eh? Kesho nikiona mnabeba mizigo bakora. Umenisikia? Kesho nikiona mnabeba mizigo mnatakiwa muwepo wapi? Shule.
Nimelazimika kuzungumza na kamishina msaidizi Wizara ya Madini kuhusiana na utumikishwaji wa watoto hawa.
Mimi kwa majina naitwa Francis Haleluya Mihayo, ni mjiolojia na ni kamishna msaidizi wa madini upande wa uendelezaji wa wachimbaji wadogo nchini Tanzania. Kwa kuanzia tuzungumzie tu kwa upande wa dhahabu. Tanzania kwa sasa ni nchi ya nne Afrika kwa uzalishaji wa dhahabu, ikitanguliwa na, sio kwa umuhimu, Ghana, Afrika Kusini na Mali.
Sheria za madini zinaeleza nini kuhusiana na swala la kuwatumikisha au kuajiri watoto katika migodi?
ikiwa ni pamoja na watoto wenyewe kujishughulisha na uchimbaji wa madini.
Zingatia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 10 inazuia kutumikisha watoto kwenye shughuli zozote ikiwemo na hizi shughuli za migodi. Lakini tukizungumzia upande wa migodi kwa sheria ya madini, sheria ya madini nayo hairuhusu. Tukiangalia kwa mfano, sheria ya madini hairuhusu kutoa leseni kwa mtu ambaye ana umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo ni kiashiria cha kwanza kwamba sheria ya madini yenyewe haisapoti. Huwa tunafanya ukaguzi mara nyingi sana kwenye sehemu za migodi, unaona kwamba haturuhusu wa ajira za watoto katika maeneo yote.
Ni adhabu zipi haswa hutolewa kwa watu wanaokutwa na hatia ya kuajiri watoto katika shughuli za uchimbaji wa madini?
Adhabu ambayo ni kubwa kabisa huwa ni mara nyingi ni kumfungia mgodi kwa muda ili ajifunze. Sema kwa sehemu ambayo tumefanikiwa sana, nadhani ni kwenye Mererani ambapo kuna ukuta, mtu akifika tu getini tayari inajulikana mtoto mdogo haruhusiwi kuingia.
Mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA anaeleza madhara yanayotokana na utumikishwaji wa watoto katika kazi zisizoendana na umri wao.
TAMWA tunapozungumzia suala la ukatili wa utumikishaji wa watoto katika maeneo ya kazi, kama vile kufanya kazi katika migodi, kufanya kazi za biashara, kufanya kazi katika viwanda, hili tunaliona kabisa kwamba ni kinyume cha sheria. Kwanza ni kinyume kabisa cha ustawi na maslahi ya mtoto mwenyewe. Inaweza ikaonekana kweli anasaidia kuleta kipato katika familia, inaweza ikaonekana kweli anasaidia mzazi wake au wazazi wake au jamii inayomzunguka, lakini kimsingi maslahi ya mtoto yule yanakuwa hayajaangaliwa. Kwa sababu mtoto katika umri wa kuanzia 0 mpaka miaka 17 anahitaji kwanza kusoma, anahitaji kukua kiakili, lakini pia ana haki ya kusaidiwa, ana haki ya kupewa chakula, ana haki ya kuvishwa. Kwa hiyo kumtumikisha mtoto katika migodi, kumtumikisha mtoto katika biashara ndogo ndogo, kumtumikisha mtoto katika kazi za nyumbani kwa masaa mengi na kazi hizi zikawa nzito kuliko uwezo wake, ni uvunjifu wa haki za mtoto, ni uvunjifu wa maslahi na upotezaji wa haki ya maslahi ya mtoto. Kwa hiyo Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania tunasema kwamba huu ni ukatili na jamii inapaswa kuzuia ukatili kwa watoto ambao wanatumikishwa katika kazi ambazo hawastahili kuzifanya.
Licha ya kuwepo na huduma ya neno la Mungu katika eneo hili, lakini bado watoto hawa wapo kwenye hatari ya kukumbwa na unyanyasaji wa kingono.
Pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe. Tumefungua kituo hiki, tunaabudu ibada hapa, watu wengi watusikie kwamba wasikilize neno la Mungu, wasikie Mungu anasema nini katika neno, ili wapate nao kutii mapenzi ya Mungu. Wasitazamie kupata dhahabu wakapata kufanikiwa, wakawa na maeneo ya kwenda kwenye anasa kuliko kumtazama Mungu.
Na mimi ninasema kiongozi wa leo ni mtoto wa miaka kadhaa iliyopita. Tuwapende na kuwalinda watoto. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya, na hii ni makala inayohusiana na utumikishwaji wa watoto katika mgodi wa Muhoa, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro.